E bwana, Zanzibar wameshaanza kuona joto la jiji baada ya maandamano yaliyotokea Tanzania Oktoba 29. Hatimaye athari zimeanza kuonekana mpaka visiwani na Wazanzibari wameanza kutoa milio taratibu taratibu, utasikia na wenyewe wataanza kulia kudai haki. Huyu ni Mzanzibari ambaye ameandika ujumbe huu na kumtumia Mange. Ameandika kwamba Mange, mimi niko Zanzibar huku hali ni mbaya kuliko hata bara. Hakuna utalii Zanzibar tokea vurugu zianze bara, na sababu ni hii: hakuna watalii wanaotokaga makwao kuja Tanzania kwa ajili ya kwenda Zanzibar. Huwa wanakuja kwa ajili ya kwenda mbuga za wanyama zeni Zanzibar. Huwa wanamalizia kurelax bichi. Ndiyo maana ishu imekuwa nzito Zanzibar, ni sababu watalii hawaji Zanzibar moja kwa moja, lazima watoke bara. Sasa waambie wa bara washikilie hapo hapo. Mbali na maandamano, njia nyingine ya kupata haki kwenye nchi huwa ni kufanya economic protect, yani maandamano ya kiuchumi. Yani ni hivi, lazima Watanzania wahakikishe kila siku bara kuna maandamano ya wananchi kudai haki. Kukiwa na maandamano nchi kila mara na watalii watakata kabisa kote bara na Zanzibari hawana kitu kingine zaidi ya utalii. So bara mkiendelea hivi mtaiparalyze Zanzibar, na mkiparalyze Zanzibar kimapato, Wazanzibari watakuwa kama bara zeni, mtakuja kote zeni, mtajikuta kote mnadai haki ili mambo yakae sawa. Mange, sasa tumeingia kwenye phase ya resistance. Sasa sio maandamano tu, inabidi wewe mwenyewe ujitune na uwatune na Watanzania kuwa hii sasa ni safari ya resistance mpaka ushindi upatikane. Kushinda hii kitu mbali na maandamano ni lazima Watanzania muiparalyze serikali haramu kimapato. Cha kwanza lazima utalii ukate, ule ukarimu wa watalii inabidi uishe, na hili message ipelekwe duniani kuwa hatutaki watalii kwenye nchi yetu mpaka nchi ipate haki. Wao watalii watatakiwa kutusaidia kupaza sauti kwa serikali zao na sio kuja kupumzika kwenye nchi inayoua raia wake kama wanyama. Ndiyo na sisi tutaumia kwenye hili la watalii, ila ni muhimu nchi nzima ikaumia kiuchumi ili wote tuungane kudai haki na kila mtu apambane na apate haki. Hii ya utalii ni moja tu, kuna njia nyingine pia za wananchi kupambana na serikali kiuchumi, maana utaweza kufikiri na kuja na ideas zingine ambazo mkimiksi na maandamano Desemba 9 tutapata ushindi. Cha kwanza naandika kwa herufi kubwa, wabara wahakikishe Zanzibar inabaki nyeupe hivi hivi bila watalii na ifanye kampeni kabambe ya kwenda duniani kuwahataki watalii Tanzania mpaka nchi yetu ipate haki. Gen Z wa Arusha waliuawa kikatili sana, wasinyamaze na kulipotezea hili. E bwana, huu ni ujumbe wa Mzanzibari anayeishi visiwani Zanzibar kuhusiana na hali inayoendelea Tanzania bara. Imewasili na wao huko na ametoa ushauri wa namna hiyo.